Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na kuna mauzauza ambao ulikutana nao ukasema ili itakuwa lilikuwa jini hili.
Yapo mengi tu. Nishakutana pia na vijana, akaniambia wewe babu, huko mbele ya kufai. Nikamwambia kufai nini, achana na mimi. Lakini mbele kweli watu wamewekewa gogo, watu wanapiga hela.
Wewe ukikuta umewekewa gogo huwa nini nakifanya?
Huwa ni kuzima taa tu na kuwasikiliza kipi wanachohitaji. Kama ni pesa, kuzima taa na balansi yangu iliyopo nyingine iko chini ya kapeti, na wakabidhi hela, naambia jamani, mimi ninusuru, yani mninusuru tu nipite.
Mimi nikajua pengine utapambana nao.
Huwezi kupambana kwa sababu huwezi jua wana silaha gani, na watu wanapokuwa barabarani huwaga wamejipanga.
Lakini wewe ushakutana nao.
Tushakutana nao mara tatu.
Tusimulie kidogo labda.
Mpaka nimekula nondo ya hapa kichwani, hili jino kwa sababu ya basi. Watu wa basi, kwenye basi.
Kwa hiyo wale watu ambao wanaweka gogo lengo lao inakuwa ni kukupola pesa.
Pesa tu basi. Hata mzigo hawachukui. Ni pesa tu. Mpaka viatu walisema mrudishie viatu vyake huyo. Saa nyingine hata simu hawachukui. Lakini wanachotaka ni hela. Unaona kwamba tunafanya hivi kwa shida. Hatufanyi hivi kwamba tunalala. Tunafanya hivi kwa shida.
Kwa hiyo ukiwa mpole unazima taa.
Ukiwa mpole unazima taa, unawapa heshima yao, unapiga double hazard, unaambia jamani mimi sina kitu na hizi. Nitafanyeje? Ukijidai bandidu kitawaka kwako.
Kwa hiyo unasimama unawasikiliza unataka nini.
Wanataka nini? Bana hapa ni hela tu. Au saa nyingine naambia wewe hapa ni hela afu ikate saba. Unajua kuna mtego wao na utegea, pengine kuna gari nyuma washaiotea wanaisubiri hapa. Wewe unakata saba unasubiri.
Yaani unaiweka saba sio kwa kuiangusha.
Unakata njia. Unakata njia tu. Kuna mtego wao pengine. Kuna gari yao wanaisubiri, kwa hiyo wanakufanyia wewe kama gogo. Matatizo bwana akikukuta unakuwa saa nyingine, ndio maana wanasema macho yanakuwa mekundu kama mlinzi wa mochwale. Ni matatizo yale, umekutana na mambo mengi. Na nyani ukiliona mpaka limezeeka ujue limeshakumba mishale kibao.
Sawa. Umestop kwa muda gani?
Sina muda mwingi. Muda mwingi labda sasa hivi labda miezi 6 7. Na sio kwamba nimestop. Nitarudi ulingoni. Ila sasa napima upepo, jahazi linaelekea vipi. Unajua jahazi saa nyingine liko kwenye mkondo wa Nungwi. Ni mkondo ambao una mkutano wa maji. Kwa hiyo tunaangalia jahazi litaelekea wapi? Unguja au Pemba au litarudi Tanga au Dar es Salaam.
Ila kuna muda unamisi.
Kuna muda na misi, kuna muda hata ukipiga gea ukizikilia mimi huwaga saa nyingine mimi naweza nikapiga mishi tu. Nini umefanya? Yaani kama vile niko ndani ya gari yako.
Sawa, kuna siku nilikuwa natazama kuna mahojiano ambayo uliyafanya. Ukasema gari ndogo kuendesha unakuwa muoga kwa sababu sijui na nini. Hivi hebu tupe ufafanuzi.
Gari ndogo ni nyepesi sana. Kwa hiyo kuendesha gari ndogo lazima niwe muoga sana. Na kwa hiyo niona nyepesi sana. Unajua sisi tushazoea ile. Kushoto geuka, kulia geuka, mbele tembea, unajituliza namna. Yaani kila saa unakuwa mkakamavu, yani steering yani umeizuia saa nyingine mkono mmoja huu mmoja. Lakini gari ndogo unaona da karudi haka inakuweje kakigeuka kama mara mbili mara tatu hivi.
Kwa ukiwa unaendesha gari ndogo unakuwa na hofu.
Nakuwa na hofu sana kuliko ni gari kubwa. Gari kubwa najiamini sana. Naona da hapa hii traka. Kila mtu ananiheshimu mimi. Kwa hiyo kama naheshimika inabidi na mimi nijiheshimu. Kwa hiyo ninapoteremka hata katika madauni huaga vitu vyote vyangu vinakuwa take care. Stop engine, hapo kuna wazungu brake yani. Nakuwa nayo niko makini. Lakini sasa gari ndogo huwezi kuna ukimwona mtu, mimi pia saa nyingine nafunga brake niko kushoto, lakini mwenzangu akiendesha mimi nakanyaga miguu kama brake vipi anaweza kagonga huyu, lakini kumbe wala naye mwenzangu kaizoea kivyake.
Sawa bwana. Juzi nilikuona pale kwenye tukio la Baba Levo. Lakini pia tukiachana na tukio la Baba Levo, mwanzo ninavyoanza kufanyia mahojiano, Umesema umesimama udereva, mara umekuja kwenye sanaa ukamtaja Baba Levo, ukamtaja Diamond, umemtaja sana Diamond. Pengine kuna ukaribu wako wote wewe na Diamond?
Ukaribu upo kwamba vipi, wale ni kama wadhamini wangu. Tena ninawaomba sana wanipokee katika jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu mimi toka zamani nilikuwa napenda sana mambo ya muziki, umenielewa? Nikasema yani napenda sana niwe napiga gita, napenda niwe mwimbaji, umenielewa? Baadaye mawazo tena yakarudi. Unajua katika utoto kunakuja mawazo kama 7 hivi, yanakuja 10 lakini anaweza kubaki 7 au 3 ndani ya kichwa. Nikasema ningesoma pia ningeingia jeshi. Na nimependa sana kwa urefu wangu, nikifunga buti, funge ndula, utaniambia nini baba? Lakini baadaye nikaja nikaangukia kwenye fani ambayo wala sikutegemea ya udereva. Kwa hiyo ninashukuru sana Baba Levo, umenielewa, na napenda sana wazidi kunipa support ili nibaki kwenye sanaa. Nibaki kwenye sanaa, najua uzee wangu nitaumaliza vizuri. Maana uzee kwenye magari unaishia vibaya. Unaweza kwenye mataa pia kabla hajaruhusu wewe ushaanza kulala. Mpaka kwambie mzee taa zisharuhusu toa gari hiyo. Ndio wainuka. Kwa niko napenda sana wanisupport. Baba Levo, Kongwe Mondi, wanisupport sana.
Pia juzi nilisikiliza mahojiano yako ya pale, ukaulizwa hivi ndani humo unatarajia nini humo ndani, ukasema mimi nataka nimuone Mondi. Nikimuona Mondi sijui nani, ukamtaja sana Diamond. Pengine Diamond wewe unamuona ni msanii wa namna gani na kwa nini ulimchagua sana Diamond?
Nyimbo zake zinagusa. Nyimbo zake zimenigusa sana. Zimenigusa sana mpaka nikafikiria zamani mama mjengo. Kweli mwanamke hata ukimuonga salali, hata kuona lijali, hata kukutana na madalali baba, wane mbinu kali au unasemaje mkongwe?
Rudia huo mstari.
Hata ukimuonga salali, hata kuona lijali au vipi? Ukiona pesa utasifiwa kitambi. Kwa hiyo nyimbo zake zina touch, zinagusa fulani. Ndio maana unakuta sometimes unaweza kukaa kwenye gari kama haina radio, ukakuta waimba wewe mwenyewe huku wateremka down za Iovi. Kwenye kanisa la Masanja mkandamizaji hivyo wenyewe kuita. Huku waimba hata ukimuonga sarali tukuona rijali, afu baadaye bosi nikirudi nitafutie radio bwana kwenye gari.
Ulikuwa unatamani mule ndani ukutane na Diamond, lakini kwa bahati mbaya yeye hakuingia. Pengine ulijisikiaje labda baada ya kuona sasa ulitarajia kuja aje?
Nategemea kama Mwenyezi Mungu atatuweka na uhai tutakutana tu. Maisha ni haya, tutakutana tu.
Sawa. Ukipata nafasi ya pengine umekutana naye yeye sasa Diamond, pengine ni lipi ambalo utamueleza?
Nitazidi kumueleza kwamba baba, yani kwa hapa ulipofikia zidi kujiongeza. Yani kuna watu unaangusha pressure na nyimbo zako. Kuna watu wa nyimbo zake zinagusa mpaka mtu anashikwa na BP. Yani mtu anakuta amekaa, mambo hayo unanitendea ameyaimba Diamond haya. Unanitendea mambo gani? Yani mambo yake anayoongea yamo na yanatokea.
Wewe ushawahi kutendewa kitu ambacho kikiendana na nyimbo ya Diamond?
Baba wewe aache tu. Mengine hafai hata kusema. Niliona mzazi mwenzie. Wengine tumetendewa na wazazi wenzetu, kazaa naye. Lakini kila unachotoa yeye aliziki. Kwa hiyo unafikia mpaka unaona da, huyu hata nimpe sarali, hata niona lijali. Kwa afadhali umfungulie geti atoke tu.
Bora aondoke.
Bora aondoke tu.
Sasa dereva mkongwe, wewe sanaa yako ambayo unataka uingie kwenye sanaa yako ni sanaa ipi? Hebu tujulishe.
Mimi ukiniingiza kwenye comedy, kwenye kucheza muziki, kwenye kuimba sitoweza kwa sababu kutunga mashairi na utenzi sitoweza, lakini kwenye kucheza muziki nini au vipi, kwenye mambo ya comedy ukiniingiza nitaweza kuwemo.
Sasa kwenye muziki si utacheza kizee na saizi kuna staili za vijana.
Haina kikongwe baba. Uzee mwisho Segera. Uzee mwisho Segera bwana.
Kwa hiyo utacheza kijana kijana.
Kiujana tutarudi kiujana vile vile. Uzee mwisho Segera. Kwani sasa hivi ukiniangalia si uzee nilitoka nao Tanga, lakini nimekuja nimeuacha hapa pa Dar es Salaam.
Piga na bleach.
Nimepiga na bleach.
Ndevu zinakuwa kama za Koffi Olomide.
Wale wa zamani pia saizi wananikumbuka na wakiniona pia utasikia, si baba na nino jamani, si baba Asha, nilimtema bure nikamuona ganda la mua. Au vipi? Maana wengine wanakuona huyu ganda la mua lishaisha ile utamu, lakini sungusungu mwenyewe aliona kivuno lile akabeba akaingiza kwenye shimo.
Sawa. Kuna comment moja nilisoma ilisema huyu mtu alivyoanza nilikuwa namchukulia poa, lakini sasa hizi namuonea wivu. Unahisi anakuonea wivu kwa kipi?
Ananionea wivu, unajua saa nyingine ukianza kila mmoja akuita wewe umelogwa wewe. Hata ndugu aliniambia wewe umelogwa wewe. Wewe utakuwa kichaa wiki hii. Naambia sawa, lakini bora sijaona dalili za ukichaa. Mimi naona ninayoyaongea bora hayamuudhi mtu, ni mazuri tu. Lakini wengi sana wanakimbilia hivi. Wewe umelogwa, sijui nini, sijui wengine wako nyoa ndevu hizo. Naambia kwa hiyo nataka nibaki vipi? Hata mwizi akiingia ndani akinikuta mimi sina ndevu atajua mume nani mke nani. Sasa unakuta kila mtu bwana ana nani zake, ana itikadi zake wenyewe ita itikadi. Binadamu bwana huwa hawezi, akikosa hili na lile. Ndio maana ikaandikwa hata katika vitabu vya dini kama walijununu fununu, yani wenda wazimu una njia nyingi sana. Unaweza kumkuta mtu kavaa vizuri nini nini, lakini ukimwangalia ndani ana hitilafu, yani ana crack ndani ya kichwa chake.
Sawa. Neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia, una neno gani?
Mimi naambia wazidi kunipa support. Wazidi kunipa support, umenielewa, wazidi kunipa matangazo, niingie katika makampuni, nitangazie, hasa wenzangu wa magari, wenye perfume, umenielewa, mabodi wanaotengeneza, maana bodi nzuri pia tunaziona barabarani. Mtu anakuambia na super dolly huyo kapita nayo. Mtu anakuambia na bachu huyo. Mtu anakuambia na bambros hiyo. Mtu anakuambia akafeli kama mabodi yake ya Tabata haya kununua akafeli, ndio maana imefeli hilo. Au unasemaje? Wazidi kunipa support. Akinipa support na mimi nitawasupport vile vile.
Sawa. Shukrani sana.
Haina noma mkongwe sana tu.
Passport.
Haya, tukutane kwenye Judgment Day.